Chunusi bwana ni moja kati ya ugonjwa wa ngozi ambao unawaathiri watu wengi sana katika kipindi fulani cha maisha yao, hasa pale wanapokuwa wamebalehe. Lakini ugonjwa huu wa chunusi unasababishwa na vipele vidogo vya mafuta kwenye ngozi na wakati mwingine kufanya ngozi kuwa na maumivu ama kuhisi kuungua. Vipele hivi hutokea wakati vishimo vya kupitisha jasho katika ngozi vinazibwa kwa mafuta na seli za ngozi zilizokufa au bakteria. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukwambia tu njia chache ambazo zinaweza kukusaidia za kiasili katika kuondoa ama kupunguza chunusi usoni. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukatumia kuhakikisha kwamba ngozi yako inaweza kwenda kwa sawa ni asali na mdalasini. Hizi zinasaidia katika uponyaji kwa sababu zina antibacteria, zinaua na kuzuia bakteria. Namna ya kufanya, chukua asali kwenye kipimo cha vijiko 3 vya chai, chukua mdalasini wa unga kwa kipimo nusu kijiko cha chai, changanya pamoja, paka sehemu yenye chunusi na kisha kaa na mchanganyiko huo kwa angalau dakika 10 hadi 30, kisha osha kwa maji ya uvuguvugu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza ukatumia asali. Matumizi ya asali pia yanasaidia sana kuwezesha ngozi yako iwe na afya na nyororo, kwa sababu kwenye asali kuna virutubisho vingi vyenye kazi ya kuua bakteria na kuzuia uchafu wa ngozi. Namna ya kufanya, weka asali kidogo kwenye sehemu iliyoathirika na uache kwa muda mrefu uwezavyo. Unaweza pia kupaka kwenye uso mzima, hata mwili mzima ukitaka, kwa sababu asali inarutubisha ngozi ya mwili na kuifanya iwe na afya na mwonekano mzuri. Njia nyingine ambayo unaweza kutumia ni papai. Matumizi ya papai yameonyesha matokeo mazuri sana katika kuondoa chunusi. Ponda ponda kiasi kidogo cha papai na upake palipo na chunusi. Acha papai pahala ulipopaka kwa muda mrefu iwezavyo kulingana na muda wako mwenyewe. Ukisharidhika kwa muda huo, unaweza kujisafisha na kutumia maji ya kawaida. Njia ya mwisho ambayo mimi leo nitakuwa nimekuletea ni matango. Unaweza kutumia tango kwa kuondoa chunusi na hata kuondoa mabaka katika ngozi na kuifanya ngozi yako kuonekana yenye afya na yenye kuvutia. Matango ni mazuri sana kwa kusafisha uso na hasa ukiwa na chunusi. Sasa namna ya kufanya, kata tango na ulimenye kisha paka usoni. Acha likae kwa muda wa dakika 15 hadi 20 kisha suuza kwa maji baridi. Unaweza kurudia kwa siku mara 2 mpaka mara 3 hadi utakapoona matokeo mazuri. Hizo ni njia chache ambazo nimekuletea mimi za kiasili ambazo unaweza kutumia ili kuweza kuondokana na chunusi. Endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu mambo mengine mazuri kuhusiana na afya ya ngozi yako.